A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahil qail inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wal mutatahhirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah mu'minan lahu bil baqa'i wal qidam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa na afya. Mwenyezi Mungu ambaye amesema katika Qur'an, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wal mutatahhirin, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni hakika anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitoharisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yakbalu illa ma kana tayyiba, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anasifika na uzuri na haikubali amali yoyote isipokuwa nayo pia itokane na uzuri. Sasa ndugu zangu katika imani, leo nimeona nikufikisheni darsa ambalo ndio mwanzo wa kuiendea swala. Haikamiliki swala ila baada ya kuwa na tohara au baada ya kuwa na udhu, ndio uingie katika kipindi cha swala. Udhu ni nini? Udhu ni mwanadamu kujitoharisha kutokana na hadathi ndogo, yani uchafu mdogo unaoitwa udhu. Kuna tohara ni vitu viwili na udhu ni vitu viwili tofauti. Tohara ni kile kitendo ambacho kwamba kinasababisha wewe ukoge, kwa maana ujitoharisha mwili mzima, lakini udhu ni baadhi ya viungo vinatakiwa uvikoshe kwa lengo la kuingia katika kitendo cha swala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia na anawapenda wale wenye kujitoharisha. Kwa maana tohara binafsi na tohara wa kimwili, Mwenyezi Mungu hawa watu anawapenda. Lakini udhu, kama nilivyosema kwamba udhu ni tohara au ni usafi mdogo, kujitoharisha kutokana na uchafu ambao kwamba ni mdogo, ambao si wajibu kukoga, wenyewe unalazimika uoshe viungo, baadhi ya viungo vilivyochaguliwa kisheria. Sasa udhu, ili uingie katika udhu, kwanza utie nia, na nia yake naomba msikilize na nitarejea, na hapa nipo katika lengo la kufundisha. Nipo katika lengo la kufundisha kwa wale ambao kwamba wanaoanza kujua Uislamu, waujue kwanza udhu wao kabla hawajaingia katika kitendo cha swala. Unapotaka kutawadha, sharti utie nia, na nia yenyewe ni hivi. Naomba kama una peni ukae pembeni uandike, tafuta peni na karatasi ili upate kuandika nia ya udhu. Nawaitu rafa'al hadathil asghar. Nawaitu rafa'al hadathi. Unaweza kusema hivyo tu ikatosha. Nawaitu rafa'al hadathi. Narudia tena, nawaitu rafa'al hadathi. Maana yake nimenuia kuondosha uchafu mdogo ambao ndio kutia udhu. Lakini katika udhu kuna kiungo ambacho kwamba ni cha faradhi na kuna kiungo ambacho kwamba ni cha sunna. Katika viungo vya kutia udhu, mathalan unataka kuanza sasa kutia udhu, shatia nia kwamba sasa nimenuia kutia udhu au kuondosha uchafu mdogo.
Unachukua maji yako kama kawaida, kama ni kwenye birika ama ni kwenye bomba, unanawa viganja vyako thalatha marat, mara tatu. Unanawa viganja vyako mara tatu, na kisha baada ya viganja unasukutua mdomo mara tatu. Baada ya kumaliza kuosha viganja unasukutua mdomo wako mara tatu, na kisha baada ya mdomo unaingiza maji puani, kwa maana unaosha matundu ya pua. Lakini katika mdomo ni sunna pia kupiga mswaki kabla hujaingia katika udhu wenyewe. Nayo pia naye ina muhimu wake na ina thawabu nyingi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza kwamba laiti nisingetilia mashaka kwa umma wangu ningewaamrisha kila baada ya kipindi cha swala wapige mswaki. Kwa jambo ni jambo ambalo kwamba ni muhimu na lina thawabu nyingi ndani yake. Taban, ukishamaliza kusukutua unapanisha maji puani mara tatu pia nayo. Na hivi vyote kuanzia viganja, kusukutua mdomo pamoja na puani, hivi vyote ni viungo vya sunna. Hivi vyote ni katika sunna za udhu, si katika faradhi, ni katika sunna za udhu, ila nia ipo katika faradhi. Ile nia ya kwanza yenyewe kama yenyewe ni faradhi, kwa maana ni lazima utie nia. Lakini ukianza katika kiganja, viganja vyako viwili mara tatu ni sunna, na ukisukutua mdomo wako mara tatu pia ni sunna, na kupanisha maji puani pia nayo ni sunna. Ukitoka hapo unakuja katika uso. Taghsil wajhaka thalatha, utauosha uso wako mara tatu. Yani uso utaosha mara tatu. Uso ni katika viungo vya faradhi za udhu, tofauti na viganja na mdomo na pua. Uso ni katika faradhi za udhu, pia nao uso utaosha mara.
Ukishatoka katika kuosha uso wako ambacho ni kiungo cha faradhi, kwa maana ukikiacha kiungo cha faradhi ule udhu wako hautoswihi, kwa maana udhu wako ni batil. Ukitoka katika uso wako unakuja katika mkono wa kulia, unaanza mkono wa kulia mpaka hapa katika kifundo, unakosha thalatha marat, mara tatu, unakosha mara tatu. Na ukimaliza mkono wa kulia unakuja tena mkono wa kushoto, hivyo hivyo mara tatu. Na uhakikishe kila sehemu katika sehemu ya kiungo cha udhu kiwe kimeenea maji, na ikiwa kuna sehemu ambayo kwamba haijapata maji, basi udhu wako utakuwa ni batil, haujaswihi. Unatakiwa kila kiungo kipate maji, kila sehemu paenee maji. Ukimaliza mkono wa kushoto au mikono yote kwa ujumla miwili, wa kulia na wa kushoto, unakuja katika paji lako la uso, utakuja kichwani katika utosi, unapaka maji sehemu hii, unapaka maji mara tatu. Lakini pia ni suna ukaeneza kichwa kizima, ni sunna kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sunna kueneza kichwa kizima. Lakini pia ukimaliza kutia maji kichwani thalatha marati, mara tatu, unakuja masikioni, unatia maji masikioni thalatha marat, mara tatu. Lakini sikio ni katika sunna za udhu, si faradhi.
Ni katika sunna za udhu na si faradhi. Ukishamaliza masikioni, ambacho ni katika kiungo cha sunna za udhu, kutia maji masikioni ni sunna ya udhu, si faradhi, ni sunna. Tuelewane kwanza katika hilo. Kama unaweza ukasahau kutia maji masikioni, unasema udhu wangu mbona hujaswi, sijatia maji masikioni. Hapana, hii ni sunna. Ungeacha mkono au ukaacha uso au hapa kichwani hujatia maji, basi hapo udhu wako hautoswihi, kwa sababu moja katika viungo vya udhu hukuvitia maji. Nafikiri hapa tumeelewana. Tunakuja baada ya kumaliza kiungo hiki cha sunna ambazo ni masikio mawili, tunahamia mguuni. Unatia maji mguuni mara tatu. Mguu unaanza na mguu wa kulia, usianze kushoto, unaanza na mguu wa kulia, ndio taratibu ilivyo. Mguu wa kulia mpaka katika vifundo hivi, mpaka katika vifundo vyako, huu ndio mguu. Lakini ni sunna kupandisha maji mpaka kwenye saki, kwenye ugoko. Hapa kwenye ugoko ni sunna. Faradhi inaishia hapa mpaka katika vifundo hivi. Hii ndio faradhi. Ila ukitaka sunna upate thawabu zaidi kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuja mpaka kwenye ugoko mara tatu. Kisha ukimaliza mguu wa kulia unakuja mguu wa kushoto thalatha marat, mara tatu vile vile. Hivyo ndivyo viungo vya udhu. Lakini zile faradhi za udhu ni ngapi? Na tumeeleza tu, unatia hapa unatia hapa, ni ngapi? Faradhi za udhu ziko sita. Naomba tuwe pamoja katika hili ili uone vitakavyobaki, ujue hivyo ni viungo vya sunna. Miongoni mwa faradhi za udhu, ya kwanza ania, ni kutia nia tulioitaja, nawaitu rafa'al hadathil asghar, au kaishia tu nawaitu rafa'al hadathi. Ile nia ni faradhi. Kisha ukaja katika uso, ni kiungo cha faradhi. Na kisha ukaja katika mikono, ni viungo vya faradhi. Kisha ukaja utosini, ni katika viungo vya faradhi. Pamoja na miguu miwili ni viungo vya faradhi. Hivyo vitano. Ya sita ni ipi katika nguzo za udhu? Ya sita ni at-tartib, kupangilia. Yaani uende kwa mpangilio nilioeleza. Huwezi ukaanza mguuni ukaja kumalizia utosini, au ukaja kumalizia mkononi, au ukaanza mguu wa kushoto ukaja mkono wa kulia, ukaja mkono wa kushoto ukaja kumalizia mguu wa kulia. Hapana, huo sio utaratibu. Ule utaratibu wenyewe uliopangiliwa na huwa pia nao upo katika faradhi za udhu, kwa maana upangilie kama ilivyopangiliwa na wanachuoni wetu wa sharia yetu ya dini ya Kiislamu. Nafikiri mpaka hapa darasa letu kwa leo tutosheke na haya tuliyozungumza, na somo lililokuwa limewasilishwa ni hili la udhu, na inshallah vipindi vijavyo tuwe pamoja ili tuendelee pale tulikokomea inshallah. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ila liqa.